Mama kama huyu atakuja ana mpira wa haja ndogo, manake ile haja ndogo isimsumbue kujaa. Ikijaa ataumwa, manake pana donda kubwa pale ndani. Kwa hivyo mikojo yatoka moja kwa moja, huwa kuna bag pale yatiririka kwenye kitanda. Kwa hivyo ataoneshwa pia na ili manake asiogope. Atasikia pengine kama dungwa dungwa, mimi nataka kwenda haja ndogo, ataambiwa la, wewe huna haja ndogo, ni maumivu tu.
Kojoa tu hapo hapo.
Mama kama huyu atasikia maumivu yani ganzi ikimalizika. Mwanzo atakuwa hasikii chochote kwa masaa 3, pengine hasemi kitu, lakini sasa ganzi ikianza kuisha yesha, ataanza kusikia maumivu. Daktari washaandika sindano za maumivu, atapewa. Sasa pindi anapopewa sindano za maumivu, zile sindano mara nyingi zamlaza. Basi wataambiwa wageni pia wapumzike.
Apate
Mkiambiwa na wauguzi ama daktari, sasa huyu asizungumzishwe ama wageni waende wakakae kando, tafadhalini mkubali na musikize, mfuate amri ya daktari, manake pia naye ataka kupumzika, yale maumivu yapate kuondoka. Ile siku ya pili ule mpira wa haja ndogo hutolewa. Sasa hapewi ruhusa mpaka ahakikishe amekwenda haja ndogo mwenyewe.
Chooni sasa.
Amekwenda chooni mwenyewe. Sasa utajua hapa kibofu cha mkojo system hii iko sawa.
Kiko sawa.
Je, amepata na haja kubwa? Akiwa amepata haja kubwa pia daktari waona raha zaidi, basi atakwenda zake nyumbani. Lakini muhimu na pale nyumbani asilale tu kitandani, awe ni mwenye kwenda chooni mwenyewe, atembee kidogo kwenye corridor labda, hata kama ni kushikilia vitu kuta, lakini atembee tembee, ende balcony, aone, apate jua pia kidogo, apate hewa safi, sio kitandani tu saa zote.
Ukuta.
Hiyo pia inaleta faida kwa mama aliyejifungua kwa cesarean.